Tukielekea jijini Arusha, wito umetolewa kwa waandishi wa habari nchini kusoma na kuzielewa sheria ya huduma ya habari na kanuni zake ili kuweza kutoa maoni kwa usahihi katika kuiboresha sheria hiyo. Haya yamesemwa na Jesse Kwayu, mwezeshaji wa semina iliyowahusisha waandishi wa habari mkoani Arusha, iliyoandaliwa na shirika la Misa Tanzania yenye lengo la kuwajengea uwezo juu ya sheria na kanuni zilizopo kwenye sheria ya huduma za habari, lakini pia kukumbushana na kuibua mijadala juu ya sheria ambazo zinahusu tasnia ya habari kwa nchini Tanzania. Miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, sheria ya takwimu ya mwaka 2019 na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki EPOCA ya mwaka 2010.
Tunafanya kazi katika mazingira ya sheria, taratibu na kanuni. Ni vizuri waandishi wa habari wakasoma sheria hizi zinazowahusu. Kama nilivyosema, sheria ya MSA ya 2016 inahusu waandishi wa habari kwa kiwango kikubwa sana, sheria ya takwimu kwa kiwango kidogo, lakini na sheria ile ya EPOCA kwa kiwango kikubwa, kwa sababu maudhui yote ya kimtandao kwenye vyombo vya kielektroniki, redio, TV, mitandao ya kijamii, vyote vinaratibiwa chini ya sheria ya EPOCA. Kwa hiyo ni vizuri tukasoma sheria hizi na kanuni zake. Kanuni zake zimeeleza yapi ya kufanya, yapi yasifanyike, na adhabu zipo. Adhabu nyingine ni kubwa sana, mpaka kuna vifungo vya miaka 5 kwenye sheria nyingine hapa. Kwa hiyo tusiende tu bila kama watu wasiokuwa na macho, tusome ili tujue ni wapi kwenye korongo tulikwepa, wapi tambarare twende sawa sawa, ili tubaki salama kwa ajili ya kutumikia taifa letu na kujenga mustakabali mema kwa ajili ya kutumikia wananchi, kuwapa taarifa, kuwasaidia, kuwapa nguvu ya kujua na kudadisi juu ya maendeleo na utawala wa nchi yao kwa ujumla.
Mjumbe wa Misa Tanzania Musa Juma amesema waandishi wanapaswa kuzifahamu changamoto za baadhi ya sheria ambazo zipo katika tasnia ya habari na kuzipitia ili kuzifahamu na waweze kushiriki vyema katika maboresho ya mabadiliko ya sheria.
Lengo la hii semina ya leo ilikuwa ni kuwajengea uwezo wa waandishi wa habari kujua sheria ambazo zipo katika tasnia ya habari na changamoto ya baadhi ya sheria ambazo zipo. Kwa hiyo wanahabari wameweza kutambua sheria zote ambazo zipo katika sekta ya habari na wametambua changamoto ambazo zinakabili katika hiyo sekta. Sasa wakati serikali inajiandaa kufanya maboresho ya sheria, tumeona ni muhimu waandishi wa habari wazijue sheria ili waweze kushiriki vyema katika mchakato wa maboresho ya sheria.
Nao baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wameipongeza Misa Tanzania kwa kuwapatia mafunzo hayo na kusema kuwa kumekuwa na changamoto katika sheria ya huduma za habari na zinazopelekea wakati mwingine kushindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo.
Ni wakati pia mwafaka sasa kwa waandishi wa habari. Hii fursa imetokea, tumepewa nafasi, wanasema opportunity never come twice. Tuitumie vizuri hii nafasi ya kuwasilisha mawazo yetu kwa serikali ili zile sheria ambazo tunadhani au tunaona kwamba ni kandamizi ziweze kuondolewa ili tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi.
Kuna sheria ambazo zinatubana sisi kushindwa kupata taarifa au wakati mwingine kutoa taarifa ambazo tuko nazo. Kwa mfano kwenye ishu ya takwimu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa waandishi wa habari. Kwa sasa wakati mwingine tunatumia muda mrefu wa kutafuta zile taarifa na wakati mwingine unaweza usipewe. Kwa hiyo waandishi wa habari tukiweza kujumuika kwa pamoja na kudiskasi namna ya kuziboresha hivi vifungu vya sheria itatusaidia sisi kurahisisha majukumu yetu ya kazi.
Serikali iko mbioni kuboresha sheria ya huduma za habari na kanuni zake ili kuondoa vifungu vinavyolalamikiwa na waandishi wa habari kuwa vinaathiri utendaji wao wa kazi.